Sasa hapa najua walevi watakasirika sana ama hata amjali mshalewa. Wewe unasikia aje mazee? Huko hivyo pande za Kahawa Sukari kuna watu wawili walishikwa wakiwa masuspect kwa sababu hao wanasemekana that ndio wanatengeneza pombe wakiwa kijani. Kwanza mpaka kuna chupa mbili nimecheki za county. Aya, wewe sikia story. Ah, say walienda wakaraidiwa. Of course a tip off. So hiyo tip off sijui mbona makarao wanazuianga kusema jina snitch. Like snitch ndiye ametutuma hapa. Snitch ndiye ametutuma hapa. Wewe unasikia Kahawa Sukari wase wajefika mashuge ni mahali penye ni kwa Sabato anasemanga kwa kiPDG. Ni keja mahali kuna makeja fiti. Sasa huko hivyo kwa hizo ma avenues kuna moja enye imerentiwa last year December. Sasa vile ilirentiwa, kumbe kazi inafanyika huko hivyo ndani mazeni kutengeneza pombe. Sijui kuna nipata, wanasema that vile makarao walifika walipata 1000 liters of ethanol, wakapata KRA stamps zenye counterfeit of course, lakini pia siwezi shtuka kama walitoa tu kwa kampuni, si unajua tuko Kenya. Okay, tuendelee. Wakapata alcohol bottles, hapa sasa ndio penye kulikuwa mpaka na za county 10K. 10K. Sijui kuna nipata. Alafu bado wakapata 136 cartons zenye ziko empty, lakini chupa ziko empty, lakini kila carton iko na chupa 20. Yani 136 cartons zenye ziko na chupa empty 20. Okay, achana kwa kapati kama haunipati. Uanga ni mbaya. Sasa ule main suspect yeye alihepa. Intelligence ya makarao haijawambia mahali penye ubazenga ako, lakini most likely ndio wanasema wanamsaka. Sasa huyu main suspect main, like kuna main bosi mwenye kazi, alafu sasa kuna wale wawili wenye walipatikana kwa hiyo keja. Sasa bosi amehepa. Bosi mwenyewe kumbe hata Kahawa Sukari ni branch. Like ni mtu mwenye hizi shughuli anazipiga kila mahali, kila mahali, kila mahali. Lakini sasa naona MCA wa hiyo area Kahawa Sukari anasema that lease agreement ile ya kuchukua keja, kama sasa unasikia hii keja ilibukiwa last year December, ndio penye huyu main suspect walichukua akaanza kutengeneza pombe. Kutoka December kurudi nyuma, hiyo keja ilikuanga na mama fulani mzee mwenye sasa ilifika mahali akahama akaenda kuishi mtaa ingine, ndio akarent hiyo keja isibaki ni hivyo. Sasa MCA anasema that lease agreement zilikuwa zinapatiana kwa watu wa security na pamoja pia kwa ofisi yake, juu sasa shughuli kama hii ya kupata huyu main suspect ingekuwa imefanyika mbio mbio. Lakini swali ni hawamjui, hawamjui, si ndio? Na mtu anafanyanga hizi biashara hizi, si hao ndio wanapiganga collab na makarao. Juu makarao wanashika wakora wengine, na wakora wakikuwa na pesa wanafanya kazi na wao, sababu siwezi amini ati makarao ati wanatafuta main suspect, ati main suspect hapatikani. Wewe uliona makarao wanatafuta Apostle Peter K, ule prophet, miaka 2, mtu ako Nakuru miaka 2. Na msee kama mimi wakinidai unasikia tu unacheki. So hapa sioni kama kuna kitu watafanya, but walevi mchunge bana vitu mnakunywa mazee, unaweza kuweka tu hapa bana, kumbe unakunywa pombe boys wako ametengeneza juu. Noma sana. Na sasa kama huyo msee anaweza akatengeneza pombe like ako na hiyo ujuzi, hawa makatels wa hii pombe si wafungue tu bana, watu wajitengenezee pombe. Juu watu wanashangaa kitu kama Moratino huku Kanairo anaku